Kubwa zaidi ni madhumuni ya siku hii ya leo. Tunafahamu ni siku ya vijana kitaifa katika makanisa yote ya TAG. Vipi kwa upande wako wewe unaizungumziaje siku ya leo?
Kwa majina naitwa Elisha Moses Majembe, ni mchungaji na mhubiri pia wa Injili. Ni mchungaji wa kanisa la mahali hapa TAG El Shaddai Temple. Kwa habari ya siku hii, sikukuu ya vijana au CAs kwa makanisa yetu ya Tanzania of God, kwa kweli tunamtukuza Mungu kwanza kwa vijana wa mahali hapa. Wamefanya maandalizi makubwa ya muda mrefu, wamejitahidi kuhakikisha ya kwamba wana perform vizuri wakishirikiana au kuungana na vijana wenzao nchi nzima kufanya mambo yaliyo mazuri. Kwa ufupi naweza tu nikasema tu kwamba mimi nimefurahishwa na maandalizi yao, na ndio sasa tunaona sherehe hizo zinaendelea.
Sasa Biblia inasema nimewandikeni enyi vijana kwa kuwa mnayo nguvu ya kumshinda yule adui. Ni vipi unaweza kuishi na vijana na kuwatengeneza wakawa vijana wa Kristo na wakatumika kama vile Bwana Yesu alivyotumika?
Asante. Ni kweli kama Biblia inavyosema, maandiko matakatifu ya Mungu, vijana wanazo nguvu, na ukweli wanazo nguvu, na mimi ni mmoja ambaye ninaamini juu ya nguvu ya vijana. Vijana wanapokuwepo kanisani na wakatumia nguvu zao, hakika ni silaha kubwa vijana kuwatumia kuleta maendeleo makubwa. Na hapa kwetu tunaona vijana wanafanya vizuri na wanajitahidi. Tunao vijana wenye nguvu, wengine ni wanavyuo, wengine wanafanya shughuli zao binafsi, wengine wameajiriwa, lakini wote kwa pamoja wanakuja mahali pamoja, wanafanya mambo mazuri ambayo yanafurahisha. Tunaona na kweli wanafanya mambo makubwa, na lile lililonenwa ni wenye nguvu, na kweli ni wenye nguvu. Kazi yetu sasa kama wachungaji ni nini? Ni kuwatumia vijana. Tunajitahidi kuwatumia hawa vijana kama hivi mnavyoona leo, nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmeletwa na hawa vijana. Ni moja ya nguvu kazi ya vijana ambayo imetusaidia leo hata kupata neema hii kuweza kujua kwamba kuna kanisa la El Shaddai mahali hapa.
Sawa sawa. Wakati Yesu anaanza kuhubiri, alianza kuhubiri akiwa nyumbani. Alianza kuhubiri maeneo ya nyumbani. Vipi umewapanga vipi vijana wako kuweza kufikia vijana ambao wanahitaji kupata neno la Kristo? Wengine wapo nyumbani sasa hivi, wengine wapo kwenye vilabu, wengine wapo, kila mtu kaamka katika sehemu yake. Ni vipi vijana wako unawatengeneza kwenda kuwafikia wale vijana ambao bado hawajafikiwa na neno la Kristo?
Asante. Kama ambavyo risala yao pia inajieleza, wao wenyewe wamejipanga na sisi tuko nyuma yao kuwapush kuhakikisha kwamba wanawafikia vijana wa mitaani. Kwenye risala yao wana mipango, wana mkakati wa kuwafikia vijana wote kwa ushuhuda na kuhubiri Injili. Ujumbe wangu siku ya leo niliyokwisha kuutoa wakati wa kufungua sikukuu yao, naweza nikasema huo ndio ujumbe wangu ninaoweza kuurudia hapa kutoka katika kitabu cha Yoeli, Nabii Yoeli sura ya 2 mstari wa 24. Mungu anasema, hata itakuwa siku za mwisho nitawamwagia watu wote roho wangu, nitamimina roho wangu juu ya waume na wake, vijana wenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto, mabinti watatabiri, wana wenu na binti zenu watatabiri. Nimeweza kusema kwa neno hili kwamba ni neno la kinabii kupitia sikukuu ya vijana. Vijana tunawaombea kwamba wapate maono zaidi katika utumishi, lakini tunatarajia mambo makubwa kupitia sikukuu ya vijana. Wazee nao wanaingia kwenye zile nguvu za Roho Mtakatifu, wanainuka kwa ajili ya utumishi. Watu wote tuinuke na tuungane pia kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu ameweka roho wake, na anamaliza anasema, na juu ya watumishi wenu waume na wake nitamimina roho wangu. Roho Mtakatifu anamiminwa ili tutumike. Bwana anahitaji watumishi watenda kazi, maana mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache, lakini watenda kazi wanaohitajika ni wale waliojazwa nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu. Huo ndio ujumbe wangu, kwamba watu wote, kanisa kwa ujumla, tujali na tupende na tuombe juu ya ujio mpya wa Roho Mtakatifu. Kanisa tujawe, tupokee uamsho mpya kutoka kwa Roho Mtakatifu ili tuifanye kazi yake.
Hongera kwa kupendeza na wote mmependeza. Hongera kwa kumpokea Yesu na kuwa kama kijana. Debora Kapara.
Nizungumzeje kwanza kwa kifupi tu hii sikukuu ya vijana makanisa yote ya TAG.
Kikweli ni siku ya kipekee kama sisi vijana, na tumemwona Mungu akituhudumia kwa viwango vingi kwa kweli.
Sawa sawa. Biblia inasema nimwandikieni enyi vijana kwa kuwa mnayo nguvu ya kumshinda yule adui. Kuna vijana wenzenu ambao wanawatazama, wapo duniani huko, bado hawajafikiwa na neno la Mungu. Kwa kupitia siku hii ya vijana, nyie kama vijana wa kanisa la TAG mmejipangaje kwenda kuwagusa wale ambao bado hawajapata mwamko wa Injili?
Tuna mkakati ambao tumeuandaa ambao kama vijana wa kanisa la El Shaddai kwamba kila baada ya Jumapili jioni tutakuwa tunaenda kwa ajili ya mitaani kushuhudia.
Na ushuhuda wako kidogo, watu wanataka kufahamu ushuhuda wako, maisha yako halisi tu, angalau hata kidogo tu basi tukapata tu hints.
Ushuhuda nikisema ni mrefu, lakini kwa kufupisha ni mapito mengi ambayo nimepitia toka nikiwa mdogo. Nimezunguka makanisa mengi, nimezunguka kwa manabii, nimezunguka kwa waganga, lakini nimekuja kupata uponyaji mahali hapa. Ni mateso mengi niliyoyapitia, lakini uponyaji nimekuja kupata hapa El Shaddai.
Kuna watu ambao sasa hivi watakuwa wanakushuhudia endapo hata kama sasa hivi, hata kama baadaye. Unaweza ukawaeleza kwa matatizo ambayo yanaelezeka, kwa sababu inawezekana kuna mwingine ambaye yuko nyumbani, kwa sababu kama bwana mchungaji alisema umetapika nini jongoo.
Jongoo, kioo.
Sasa kuna kioo, kuna mtu ambaye naye anakutazama yuko nyumbani mwenye matatizo inawezekana kama wewe.
Hili kwa kwaje?
Hebu kuwa sehemu ambayo ya mfano mtu ambaye naye anaweza kama matatizo kama yako kuweza kufika katika kanisa.
Ni kweli nilitapika vitu vingi mahali hapa. Nilitapika misumari, nilitapika nyoka akiwa anatembea, lakini sio hapa. Wakati kabla ndo najiandaa kuja huku, tukiwa nyumbani, kakaangu alitumiwa message kwamba nenda nyumbani haraka sana, Debora akapata ajali amefariki. Kwa hiyo kaka akaja mbio na marafiki zake kuja kufika, ndipo nilitapika nyoka akiwa hai, ila yule nyoka baadaye alipotea. Ndipo nikaja hapa El Shaddai nikaanza kuombewa, nilitapika misumari, vilitoka vitu vya ajabu hadi chupa. Ni vitu vingi hadi nikasingiziwa kwamba nikawa tumbo linanisumbua. Kumbe ni vile vitu ambavyo vipo tumboni vikawa vinasumbua. Kwa hiyo nikapelekwa hospitali ya Tumbi. Nilipelekwa Mbezi, wakaniambia ana ujauzito anatakiwa afanyiwe asafishwe. Na kipindi hicho mimi nasoma na nikiwa simjui mwanaume, lakini niliambiwa ni mjamzito. Kaka alikataa, tukaenda hospitali ya Tumbi kwamba nao wakaenda kutoa majibu yale yale kwamba natakiwa nisafishwe, nina ujauzito. Akasema mdogo wangu hamjui mwanaume na bado ni mdogo, huo ujauzito mbona mimi sijauona? Baadaye wale manesi wakawa wanapinga, wanakulazimisha wafanye nani kwa nguvu. Kwa hiyo ilitokea kule fujo hospitali ya Tumbi. Kwa hiyo baadaye nikaja kutolewa na kaka nikaondoshwa na gari, ila ilikuwa ni fujo. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vilitoka tumboni kwa kuvitapika, vingine vilikuwa vinatoka ukienda kujisaidia kukojoa, lilitoka chupa ambalo lilikuwa limewekwa dawa na dawa ndani yake walikuwa wameandika kwamba wamenifunga ili nisije kuolewa, wamefunga ili nisisome, na wamefunga ili nisije kupendwa na mwanaume yoyote. Kwa hiyo ile chupa ilikaa nayo miaka 10. Kwa hiyo nilikuja kuitoa nyumbani kwa mama mchungaji chooni, maana nilikuwa nimezidiwa, nikaletwa na bajaji. Ndipo nikapelekwa nyumbani kule kwa mama kwenda kujipumzisha, maana nilikuwa natoka jasho. Ndipo nilipoenda kule chooni, ndipo yani nilitoka kama mtu ambaye yule anajifungua, na maumivu yake nilikaa nayo muda mrefu kama wiki 2. Kwa hiyo nilikaa nayo yale maumivu, ile chupa ilivyotoka, lakini sasa hivi naendelea vizuri, nashukuru Mungu nimepona.
Debora, pia tumeweza kusikia pale madhabahuni umeongelea kuhusiana na manabii wa uongo. Je, unamshauri nini mtazamaji kuhusiana na manabii?
Manabii wa uongo ni wengi, na ya msingi tuwe makini. Wengi tunakimbilia miujiza. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nakimbilia miujiza kwamba nikisikia mtu amepona, nikisikia mtu alikuwa anashuhudia alikuwa na tatizo fulani, kwa mimi nikawa nataka niende kwa yale makanisa makubwa, sio makanisa madogo. Lakini kule nilichoenda kukutana nacho kwa manabii wa uongo, ndipo nikaja kujifunza na mpaka sasa nimesimama. Na washauri kwa wale ambao wana matatizo kama mimi, wengine matatizo tunatofautiana, Mungu yupo. Sio makanisa makubwa tu, Bali tunatakiwa tutulie na tuisome pia Biblia. Mimi nimeponea hapa kanisa la TAG El Shaddai Temple. Kwa wote ambao wananiangalia, ambao wananitazama, waje mahali hapa, kuna Mungu wa kweli na watapokea uponyaji.
Kanisa letu limejengwa katika misingi mikubwa mitatu. Kwanza, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Pili, kujifunza neno, na tatu ni kwa ajili ya maombi na maombezi kwa watu wote wenye shida zote. Na tunawakaribisha. Kanisa letu linaitwa kanisa la TAG El Shaddai Temple, liko hapa kibanda cha mkaa Mbezi ya Kimara. Kibanda cha mkaa Mbezi ya Kimara. Kwa mtu yoyote ukishuka hapa ukija na daradara au usafiri mwingine wowote, ukifika stendi ulizia ofisi ya Chadema. Tuko nyuma ya ofisi za Chadema, ndio kanisa letu lilipo. Asanteni.